Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Nashukuru Mungu siku ya leo, maana ni Mungu mwaminifu na ni Mungu mwenye nguvu, ni Mungu mwenye uwezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapojiangalilia tunaona utukufu wa Mungu. Yeye ni Mungu mkuu aliyeumba mbingu na akaumba dunia na kila chochote. Yeye ni Mungu mwaminifu na ni Mungu mwenye uwezo, na ndani yake yeye ni Mungu mfalme mwenye uwezo. So watu wa Mungu, nina neno ningetaka kunena na wewe, neno katika Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa kwanza 5 mstari wa 16. Neno linasema, furahini siku zote, obeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu wenu katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. So ndugu yangu, dada yangu, siku ya leo neno linasema furahini siku zote, tufurahi wakati wote, na neno linasema tuombe. Bwana Yesu asifiwe sana. Inasema obeni bila kukoma. Neno linatuambia tuombe bila kukoma, watu wa Mungu, tuombe bila kukoma, tushukuru kila wakati. Bwana Yesu asifiwe sana. So ni wakati wa kuomba bila kukoma. Omba siku zote, furahi siku zote, maana furaha yatoka kwa Mungu wetu Bwana Yesu Kristo. Na wakati ambapo Mungu ametuambia tuombe bila kukoma, anatuambia tuombe kila wakati. Na wakati Mungu anapotuambia tushukuru, wacheni tumshukuru Mungu. Huyu Mungu aliyeumba mbingu na vitu zote, huyu Mungu aliye na nguvu, tuweza kumshukuru kila wakati, maana amekupatia uhai, amenipa uhai kwa sababu ya uwezo wake. So ndugu yangu, dada yangu, wacha tuombe bila kukoma. Wakati huu ni siku za mwisho ambazo tunastahili kuomba bila kukoma. Wakati unapoamka, wakati wa mchana, wakati wa usiku, tuombe bila kukoma, na tukimshukuru Mungu, tukimwambia Baba ni asante, maana ni Mungu ametenda matendo makuu. So ndugu yangu, dada yangu, wacha furaha ya Yesu na ijae ndani yako, furaha ya Yesu na ijae ndani yetu, ili tufurahi siku zote, tufurahi wakati wote. Usiteteshe Mungu kwa sababu ya mateso ambayo iko duniani. Shukuru Mungu maana amekupa uhai. Mungu amekupigania vita nyingi. Mungu amekubariki kwa sababu uko hai, kwa sababu yeye ni Mungu mwaminifu. So ndugu yangu, furahi kila wakati. Ambia Bwana ni asante kwa kushukuru. Omba lolote unalohitaji, omba, Bwana atakutimizia. Mungu ni mwaminifu, atakubariki. Mungu ni mwaminifu, atakusikia. So ndugu yangu, dada yangu, omba bila kukoma na Mungu ataweza na kukubariki. So ndugu yangu, dada yangu, ni wakati ambapo wa kuomba bila kukoma na kushukuru Mungu na furaha ijae ndani yetu. Mungu na wabariki sana, aweze kuwatendea makuu kwa jina la Yesu Kristo. Amen, amen, amen.